Michezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Ikumbukwe ikiwa ni mwezi Oktoba, mwezi mzuri kabisa. Mwezi mzuri kabisa. Tunaelekea katika CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans atashuka dimbani, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Ni michezo miwili ya namna gani kwa upande wa timu zetu mbili za Tanzania? Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na kijana wa mama Justin Case, mchambuzi bora wa muda wote. Upo vizuri?
Unaona utangulize nitukane alafu ndo tuongee uongo. Mambo vipi lakini?
Shari, upo vizuri?
Namshukuru Mungu. Yeah, sio siku nzuri sana kwa Waafrika Mashariki na Kati kuondokewa na kiongozi aliyewahi kuhudumu kama waziri mkuu nchini Kenya, kiongozi wa kambi ya upinzani nchini Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nchini Kenya amefariki. Kwa ki protocol, kidiplomasia, kiundugu si siku nzuri, lakini ukizungumzia afya, wana michezo na heri tulionayo, hali ya hewa of course rafiki, kuna kamvua ambako kanaleta joto, kwa hiyo kumebalance. Sisi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Bana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Tulikuwepo sote katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Justin Kessy pia alikuwa ni miongoni mojawapo. Kubwa zaidi ni tukio la Engineer Hersi, tutakuja kulizungumzia kwa namna ambavyo limetokea, ni kiongozi wa namna gani na akazungumza mambo mengi sana lakini tuanzie na hili Justin. CAF Champions League inarejea kwa upande wa wiki hii Simba lakini pamoja na Young Africans. Tumeshuhudia mabadiliko ya kocha kwa upande wa Simba, Dimitar Pantev ameongezeka kikosini, lakini pia tumeshuhudia mechi mbili za kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, moja ameshinda lakini moja amekunyukwa mabao 4.
Mbona kukunyukwa? Ah, unanichokonoa wewe. Unakuwa umetumwa Singano.
Hapana, hapana. Tuzungumzie ni Simba ya namna gani yanarejea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tumepata wasaa mzuri sana kuiona, lakini pia namna ambavyo maandalizi kwako binafsi, Dimitar Pantev ameingia ndani ya Simba na amepata mechi mbili. Tushuhudie nini kwenye kikosi cha Simba kwenye hii mechi ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwa kicheo na nafasi ambayo Simba wameamua kumsimika Pantev ni meneja wa klabu, ni ngazi za utaratibu wa kisasa kote ulimwenguni, ambapo wenzetu walishafanya transformation hizo za jinsi ya ku structure uongozi wao, lakini bado anabaki kuwa kocha mkuu. Sijajua hilo ambalo linaendelea kuongeleka, sijui vyeti sijui nini, mimi sio jambo langu. Nitachoangalia ni kile ambacho kinakuwa delivered kwenye pitch. Simba imecheza michezo miwili ya kirafiki. Katika michezo hiyo miwili ya kirafiki, mmoja umepotezwa na Al Hilal Omdurman. Tunazungumzia timu ambayo ilisonga hatua ya robo finali mwaka jana, ikiwa na Ibenge. Kwa kuna cream pale, kuna juice. Na ukiangalia yule kocha wa Al Hilal Omdurman, asilimia 70 mpaka 80 ya nyota wake bado wapo. Hili linanikumbusha la mwaka 2021 22, 22 23, Nabi akiwa na Yanga, alafu baadaye akaja Gamondi akapita na upepo, akaongeza vitu, akaongeza kasi na performance pia ikapanda. Wameongezeka nyota wanne ya wakali sana, bora sana kwenye ile timu Al Hilal Omdurman ya Ibenge. Na nakwambieni ukweli, ile ambayo ilicheza na Yanga mwaka jana, Yanga akapoteza Benjamin kwa 2-0. Lakini Yanga akapata matokeo kule away. Ilikuwa na ubora kwa sababu ilikuwa inacheza kwa spirit kubwa sana. Ila hii sasa hivi imeongezewa ubora, alafu kocha kapita na upepo wa Ibenge. Ibenge ni kocha mzuri sana wa kuandaa timu. Ukimpa miaka miwili mitatu na nusu anakuandalia, kwa maana anazungumzia miezi 44 plus hapo 25 hivyo, anakuwa na ubora mzuri sana. Kwangu mimi naamini Simba walipata kipimo kizuri. Na kwa sababu kocha amekuja ni mpya, kocha ambaye alikuta tayari Simba ambayo iliandaliwa na Fadlu Davids kuanzia msimu jana, ambayo tuliona tija yake. Fadlu Davids aliitoa Simba nafasi ya tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, akaipeleka kuwa title contender, ambaye alienda kugombania ubingwa mpaka siku ya mwisho. We got. Ambayo Simba miaka mitatu nyuma kabla ya Davids, Fadlu kwa maana ilikuwa haiwezi kumwachia, yani Yanga alikuwa anachukua ubingwa wa mechi 5 4. Sijui kama naeleweka. Ehe, na kuna kipindi Simba da alishakuwaga mpaka watatu, Azam akawa wa pili. Yes. So Fadlu kaitoa kule kaileta mpaka kuwa title contender mechi ya mwisho. No mara amefungwa 2-0, lakini naangalia kuwa challenge. Na kumchallenge Yanga kwa maana yes. Kwa alikuwa challenger mzuri wa ligi. Lakini ameitoa Simba inaitwa mwaka robo.
Kaipeleka kuwa Simba finalist wa kombe la shirikisho. No mara kule klabu bingwa huku shirikisho, lakini hata hizo hizo za kina Simba mwaka robo zipo ambazo zilicheza robo finali shirikisho pia. Siko sahihi? Lakini kaipeleka kuwa finalist. Mimi kwangu ilikuwa ni Simba ambayo yenye tija. Ukimtoa Saido Ntibazonkiza za 2023 na Mayele ambaye aliweza kuwa top scorer akafungana na Fiston Kalala Mayele, si ndio? Saido Ntibazonkiza. Simba alikuwa ni ngumu kumleta mtu kuwa kwenye kiatu hapa, kumleta mtu kwenye sijui top assist hapa, lakini angalia Fadlu kamleta kipa bora tangu Manula, akamleta Kamara, aka kipa bora kwa maana ya clean sheets nyingi, lakini hakuishia hapo, kamleta top scorer Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa na msimu mmoja tu na ni kiungo, lakini kaenda kuwa top scorer, ameenda kuwa best contributor wa msimu, si ndio? Kwangu mimi Simba tayari ilikuwa kuna hatua wamefanyaje, wameipiga. Wameachana na nani? Wameachana na wachezaji wengi ambao ni ngonga ngongele. Simaanishi uwezo. Ngonga ngongele ni wale nguli waliocheza kwa kiwango kikubwa, lakini wanaendelea kukomaa. Aliyebakia kwenye Simba ni wachezaji hawa wawili, Shomari Kapombe Baba Esther na Mzamiru Yassin. We good? Kwa walioondoka alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma. Of course mwaka jana aliondoka Chama, mwaka juzi aliondoka Jonas Gerard Mkude. Kwa wana kikosi ambacho mwaka huu ameondoka Mohamed Hussein Zimbwe, Shabalala ameondoka Che Malone Fondoh. Kwa Simba wana kikosi ambacho ni promising. Kinakuahidi kwamba tukikaa pamoja miezi 25 30, miezi
25 30.
yes, zaidi ya miaka miwili, miwili na nusu, sisi tunaweza tukawa na timu bora kwenye ukanda wetu. Umeelewa eh? So kinachotakiwa pale ni mwendelezo. Pantev hatujamuona, tusiwe waongo. Hizo mechi za kirafiki yes. Ndio maana nimesifia amekutana na kipimo sahihi, timu ambayo ni robo finalist wa mwaka jana klabu bingwa, ambaye aliweza kupata matokeo dhidi ya Yanga Benjamin, ambayo ilikuwa ya nani? Ya Ibenge. Wameleta kocha ambaye ameongeza nguvu timu ambayo kumbuka ina miaka mitatu kwa pamoja. Kwa wana chemistry. Yu kocha ameingia, ana marekebisho yake atayafanya, kuna vitu ambavyo ataweka sawa. Kwa kwangu mimi ni kipimo sahihi na naona Simba, sioni kwamba ile timu inaenda kumchallenge Simba kwamba kushindwa kuvuka hatua hii na kuingia group stage.
Tulipata shaka mechi ya kwanza dhidi ya Gaborone.
Yeah.
Huenda hii shaka ikajirudia tena hii raundi ya pili kwa upande wa Simba.
No way, sitoi hiyo nafasi. Vitu vinaenda kwa kubadilika Singano, tusiishi kwa mazoea. Inawezekana kulikuwa na mapungufu na jambo lolote au taasisi yoyote ambayo inaweza kufanikiwa, ambayo ina hatua, ni ile taasisi ambayo ina uwezo kupokea changamoto kwenye vitu ambavyo ni vigumu na kuvipeleka vitu ambavyo vikawa vyepesi. Kwa kwangu mimi nataka nitoe nafasi, siwezi kuwa moja kwa moja naenda kutoa pingamizi kwamba no, wanaenda kufeli au hawawezi kufanya vizuri. Hapana Singano, mimi na uhakika kwa kupitia nyinyi hapo Cawabe mtakuwa mashahidi. Mimi just in case, I wish you all the best Simba Sports Club. I wish you all the best Dar es Salaam Young Africa. I wish you all the best Singida Black Stars. Vile vile Azam FC waoka mikate kutoka Chamazi, Temeke, Dar es Salaam. Kwa kwangu mimi naiombea heri iliyo na heri na tija Simba wekundu wa Msimbazi. Sina shaka kwenye kuvuka hatua hii.